Mheshimiwa Mwakagenda Sophia, atafuata Mheshimiwa Mariam Ditopile.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia mada iliyokuwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, ninaomba niwakumbushe waumini wa makanisa 42 ya Gwajima, lakini pia waumini wa Tanzania juu ya Biblia inasema nini. Biblia inasema katika Marko 16 mstari wa 18a unasema hata tukila vitu vya kufisha havitatudhuru. Hivyo basi ninapenda kumwambia Askofu Gwajima kwamba Biblia hiyo inazungumzia hata nikichanja chanjo iliyokuwa na sumu, kama imani yake yeye kama askofu afahamu kwamba chochote kibaya kitakachoingia kwa waumini wake hakina madhara katika mili yao, sawa sawa na Biblia inavyosema. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema katika Waefeso 6:12 inasema hivi, kwa maana kwetu sisi damu na nyama, bali si juu ya falme na mamlaka ya nguvu za giza. Vita vyetu sisi ni vya katika ulimwengu wa roho. Sasa kama yeye ni mtu wa imani, kama tukibeba katika imani, kitu chochote kibaya hakitawapata Watanzania, na ndivyo tulivyo, na ndio maana tunaenda mahospitalini tunatibiwa. Wakristo wanajenga mazahanati, wanajenga mahospitali, kwa sababu tiba ni sehemu ya mamlaka ya Mungu. Na hata Nabii Luka aliandika kitabu cha Luka, alikuwa ni daktari, maana Biblia inawatambua madaktari. Mheshimiwa Spika, Biblia hiyo inasema katika Ebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana la mambo yasiyoonekana. Ukiwa na imani hakuna kitu kibaya kitakupata. Gwajima, usiwakwamishe Wakristo wako na Wakristo wa makanisa 142. Imani itatulinda kama Watanzania. Tutakula dawa, tutakunywa dawa na vitu vibaya vibaya havitatupata, maana tunamwamini Mungu na Mungu yupo katika taifa la Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, Yohana waraka wa tatu wa Yohana hiyo hiyo 1:2 inasema, mpenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, katika mambo yako ya rohoni na ya mwilini. Hivyo basi Biblia inatamka mwananchi wa kawaida afanikiwe mwilini, afanikiwe katika roho. Kuchoma sindano ni haki, na ndio maana hata Gwajima akiumwa na kunywa Panadol, kwa kuwa serikali inaamini Biblia inatambua katika matibabu. Mheshimiwa Spika, walikuwepo viongozi wa dini ambao mapepo yaliwavaa. Amemsema ndugu Kibwetere katika mwaka 2000 Machi 17 alichoma kanisa na watu walikufa. Ninaomba tusimame katika imani ya Mungu, tusiwadanganye wananchi. Na nyinyi wananchi someni Biblia, mjiamini. Na ndio maana ukienda kuzaa, wewe ni Mkristo, unaenda hospitali. Kwa nini? Kwa sababu madaktari wana elimu ya kimungu. Ujifungulie nyumbani. Na Gwajima asiwadanganye watu. Asante.